Domo.
Shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi shabiki wa Mwananchi.
Mwananchi ambaye alikuwa anacheza jana na Geita.
Ndio. Jana na Geita.
Ah, bwana wewe.
Shapiga Geita kimoko.
Sasa
Cha jana unajua wewe. Cha jana unajua wewe.
Lile goli ulilionaje lakini?
Pointi tatu muhimu.
Ile penalty imepatikanaje ulivyoiona?
Penalty penalty tu. Penalty penalty ndio refa alivyoona eh.
Na umeridhika kabisa. Na wewe unasemaje refa?
Ndio refa alivyoona. Kwani hiyo refa yuko sahihi.
Refa alikuwa sahihi, alikuwa hayuko sahihi? Yuko sahihi?
Yes, ndio anaongoza mchezo.
Ah, bwana wewe. Hivi
Utasemaje hayuko sahihi sasa?
unajua mashabiki wengi mbinguni hawaendi kwa sababu ya ushabiki wao mpaka wanakuwa waongo.
Sasa mjomba, unataka mimi niongee nini wakati refari mwenyewe tayari kashakubali kama hii ni penalty?
Ila
Kwa mimi nikamwambia sio penalty au vipi mjomba?
mfano ungekuwa refa wewe ingekuwaje?
Ningekuwa refa, nikishafunika tuta, ni tuta hilo hilo. Siwezi kubadili maamuzi.
Na wewe ungesema ni penalty.
Taonekana na yumba. Ni penalty kwa sababu nishafunika tayari.
Ah bwana.
Kama kungekuwa na VAR tungeenda kuangalia kule tukajua kumbe sio penalty, tungerudi tukafanya mambo mengine.
Lakini ungekuwa sasa wewe ni shabiki wa Mwananchi, si ndio?
Ndio.
Ingekuwa Mwananchi wenyewe ndo wamefanyiwa vile, hebu niambie picha ingekuwaje?
Kwa hiyo nafikiri sisi hatujawahi kufanyiwa. Tushawahi kufanyiwa.
Sio
Hivyo vipi mpira vipo.
Kwa hiyo mnalipiza.
Simba na Yanga imefanyika,
Kwenye mpira vipo, Simba na Yanga vishafanyika.
Kagere shavutwa mbali au vipi, hii tena kafunikwa.
Hivi ni michezo mingapi bila kufungwa?
Kwani mara moja?
Michezo mingapi bila kufungwa ya ligi? 40 na ngapi? 45 eh?
Mara tano.
Hata jana mnaihesabia?
Tunajua kinara hata mwaka jana tumemaliza bila kufungwa.
Ina maana hata jana mnaihesabia?
Kwani si hata jana sisi tumemaliza bila kufungwa, sasa sisi tusemeje? Kwa hiyo mambo sisi tushazoea sasa. Mambo sisi tushazoea.
Lakini ya jana huoni kama labda inatengeneza kama doa fulani hivi?
Haitengenezi doa. Ndio maamuzi alivyoona, kwa sababu hata Ulaya tunaona yule nani wa Arsenal yule alishawahi kufunga goli na mikono na likawa goli, na ni Ulaya ile tunaipata. Kwa hiyo tusemeje?
Kwa sababu ni Ulaya hata Bongo twende hivyo hivyo yani.
Ndio tunawaiga wale mjomba, tunawaiga wale kisoka.
Nilikuwa namuuliza Mwamba kidogo hapa, kaniambia bwana Simba leo anacheza na Mtibwa. Vipi Simba na Mtibwa leo?
Simba atashinda.
Simba?
Atashinda.
Unajua ni mwananchi afu anasema Simba atashinda.
Ndio maana yake.
Wewe jamani mkweli sana. Mimi nakupenda kwa sababu wewe ni mkweli sana. Kwa sababu gani Simba atashinda?
Simba si timu kubwa, Mtibwa timu ndogo, kwa hiyo advantage ya kushinda na Simba. Mtibwa kama underdog au vipi, kama atashinda matokeo ya mpira, lakini ya asilia kabisa Simba ataweza kushinda.
Nafasi kubwa unaipa Simba.
Nampa Simba.
Kwa kama goli ngapi hivi yani mfano?
Goli siwezi kujua goli.
Kwa kukadiria yani. Nani anaweza akazamisha mpira wavuni?
Yeyote anaenda kupata nafasi.
Bwana huyu ni mwananchi kabisa huyu. Anasema Simba itashinda. Mwanangu unasemaje hapo?
Hapo mimi dakika 90 tukaangalie. Siwezi kusema atashinda kwa sababu pia dakika 90.
Lakini wewe ni mwananchi ambaye huwezi kusema ukweli. Mwanao kasema ukweli hapo.
Pia ukweli wake sio kama Simba kashashinda. Ukweli wake yeye kaongea mdomoni. Lakini cha muhimu pointi dakika 90 zile tukaziangalie zina maamuzi gani.
Kwa unafikiri Simba ataenda kuwasumbua Mtibwa au
Simba kikawaida kwa sababu mechi ipo hapa, Simba lazima ashinde. Ila sasa ule ni mpira unadunda, usiutabiri kihivyo. Fanya dakika 90 tukaziangalie.
Chazi Lamfia unajua yuko pale Mtibwa eh? Yuko Mtibwa pale Chazi Lamfia sio?
Ana nani sana kwamba
Kwa unafikiri labda pengine ndo atatengeneza maajabu au kikosi kizima unaona kama kimebalance Mtibwa.
Mtibwa kwani itakuwa mara kwanza hata kimfunga Simba sio mara kwanza kumfunga Simba. Sema tunaongea hivyo kwa sababu mechi iko taifa, lakini kama ingekuwa Manungu huko ningekwambia leo msiba mwingine.
Lakini unajua Mtibwa wako nafasi ya ngapi sasa hivi?
Nafasi sio tatizo.
Nafasi ya pili.
Nafasi
Simba nafasi ya tatu. Kwa wanakutana watu ambao wako kwenye top 4 pale juu.
ya tatu. Wenye wanapatana.
Patachimbika au unaonaje?
Patachimbika. Yaani mimi muhimu dakika 90 tukazione.
Sasa wewe si mwananchi?
Dakika 90 tukazione.
Mbona kama una hofu hivi?
Mimi hata kama anacheza, hata mwenyewe jana niliwaambia watu mechi ya mimi na Geita ni ngumu. Kwa hiyo tukaangalia dakika 90.
Na ugumu wenyewe umeonekana kwenye tuta.
Umeonekana.
Kwenye tuta.
Umeonekana. Na matuta nayo yamo kwenye michezo. Labda tuyafute.
Mwanangu mimi namkubali sana kwa sababu jamani mkweli. Mwanangu kula tano. Sababu wewe ni mkweli. Ila sema umeshindwa kuniambia goli ngapi yani.
Goli mimi sio mtabiri. Kwa matokeo yote hata kutokea uwanjani tunakubali hayo, kama goli moja, goli mbili, goli 100.
Ila lazima
La goli mimi naamini Simba atashinda.
bwana huyo ni mwananchi kabisa, anasema Simba atashinda mchezo wa leo. Anyway, jamaa anapiga piga mzigo hapa, majezi jezi fulani. Yaani mwanangu kama mwananchi mbona hata nguo njano njano kijani kijani, hata ukienda kuchagua nguo pia zinakuwa hivyo hivyo eh.
Nguo yote unayoiona sokoni unachukua. Haina haja baba uchukue nguo ya mwananchi au nguo ya Msimbazi, nguo yote inapatikana unanunua.
Na okay sawa, nimeona hata nyekundu nyekundu, nataka kusema mbona kama naona njano njano nyingi, kijani kijani nyingi. Bwana, nikupiga story na washikaji ambao wanafanya fanya mishe zao, lakini pia ni mashabiki wa timu za Kariakoo. Kuna wananchi nimewakuta wawili hapa, lakini kuna mmoja anasema Simba anaokota dodo leo, anampasua mtu. Mwamba huyo hapa huyo. Jina langu naitwa Lugano Israel, endelea kutazama Lugh Sports, lakini pia endelea kusubscribe pale, mambo yaendelee kuwa mazuri sana. Muda si mrefu kipute kitapigwa kwenye dimba la Mkapa, Mtibwa Sukari wakikipiga na wekundu wa Msimbazi ambao walitoka kupasuka mbele ya Azam FC. Nini kitakachotokea? Tusubiri saa 1 mechi inaanza.